Huko Chokaa Njiru, familia zaidi ya 500 wanakumbwa na hatari ya kukatwa nyumba baada ya mahakama kuamua kwa niaba ya urithi wa marehemu mfanyabiashara Gerison Kirima, ambao wanadai umiliki wa ardhi hiyo. Wakazi wengi ambao wameishi hapo kwa zaidi ya miaka 15 wanatakiwa kulipa hadi milioni 2.1 kwa vipande vya ardhi ambavyo tayari wanakikalia, bei ambayo ni juu mno kuliko thamani halisi sokoni. Barua za ofa zimetumwa kwa watu binafsi badala ya jumla, jambo ambalo wakazi wanasema linalolenga kuwatenganisha na kuwasukuma.
Sisi tumepata shida mpaka imefikia mahali tumeona hatuwezi nyamaza. Sisi kama community ya Chokaa. Kuna certain investor hapa anaitwa Lucy Gateri. Yeye ndio mwenye the building behind me. He has two buildings around this place. Yeye alikuja, alianza kujenga, akaanza akainua barabara such that maji imekuwa ikisumbua wakazi wa hapa, na akiambiwa hata hataki kujua. Yeye anasema yeye ni tajiri, yeye aishi hapa, so sisi watu wa huku wakae na shida zao. Leave alone tu hapa tu ile shida tumekula. Leave alone. Kama ile wakati kulinyesha, hii street haikuwa inapitika. Hii street ilikuwa ni shida tupu. Sasa kuna mahali hapa mbele ameenda ameanza amegrab barabara. Juzi tu yani every street anaingia lazima aache watu na kilio. Juzi ameingia street nyingine hapa amegrab barabara tayari ameanza kujenga. Si tumeleta shida, ameleta vijana ati wanamchunga, alikuwa anashikisha vijana, lakini si tumesema sisi kama wakazi na vijana wa huku hatutanyamaza.
Kiongozi wa jamii Jonathan Opiyo anasema mchakato huo ni usio wa haki, ukisisitiza kwamba familia nyingi zimekweza maisha ya kujenga makazi na biashara hapa. Kwa hiyo wakazi hao wamewasilisha ombi mahakamani, Mahakama ya Mazingira ya Ardhi, wakitafuta ulinzi dhidi ya ukandamizaji. Uamuzi wa mahakama unatarajiwa kufanya kazi wiki ijayo.
Tunalalamika kwa sababu ya grabbing of land in this area. Tunaongozwa na cartels ambao wamekatalilia kwa ofisi, waliuza hizi mashamba, mashamba zikaisha. Sasa ile space ambayo inabaki wananyakua. Haya, wamefunga barabara kadhaa ambazo tunaweza waonesha. Hapa kulikuwa na barabara lakini wakafunga barabara. Wanauzia mtu na huyo mtu naye aulizi wakazi kwamba hapa kulikuwa na barabara. Huyo mtu ni investor na yeye ako tu desperate na kupata kitu, lakini aulizi wakazi kama hapa kuna hii shamba nauziwa.
Huku wakazi wakionekana na vibango na kupinga swala la uvamizi na unyakuzi wa ardhi yao, wanaitaka serikali iingilie kati na kuchukua hatua. Nikiripotia runinga ya TAS, kaunti ya Kiambu, mji wa Thika, langu jina ni Derrick Kamuli.